Ataka kumrukia mwenzake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith almuttafaq alayhi min hadith Abi Huraira, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amewekwa imam katika sala liyutamma bihi, ili kufuatwa. Fa idha kabbara fakabbiru, akisema Allahu akbar ndio na nyinyi mtaka museme baadaye Allahu akbar. Wa idha raka'a farka'u, akirukuu na nyinyi murukuu. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, akisema sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamd. Lidhalika asli ya kuwekwa imam hapa ni kwamba yeye ndiye mwenye kutuongoza, na sisi maamuma hatufai kumtangulia kwa lolote, hatufai vile vile kuchelewa. Imamu ashafanya, ashakwenda kwenye rukn, wewe bado tu uko nyuma huko, wasubiri kama ambaye kwamba yule mwenye ana safari zake na wewe uko na safari zako. Hata pengine ashamaliza ile rukni, ameingia kwenye ruknu nyingine, sasa ndio wewe waanza ile rukni ya kwanza. Kutakuwa hakuna malengo ya kuwekwa imamu, wewe mkhalifu sasa imamu. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia wale wenye haraka, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, hivi haogopi yule mtu ambaye kwamba ananyanyua kichwa chake kabla ya imam hajanyanyua, an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe kichwa chake akifanye kichwa cha punda, au yaj'ala suratahu surata himarin, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ageuze sura yake ifanye ni sura ya punda. Hivi haogopi? Hadha alhadith, hadithi hii ni katika hadithi ambazo ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini hii lafdhi aliyoitaja musannif ni lafdhi ya Bukhari. Haya ni matamshi ya al-Imam al-Bukhari. Faqad dhakara al-Imam al-Bukhari hadha al-hadith. Bukhari ameiwekea mlango, anasema babun fi ithmi man rafa'a ra'sahu qabla al-imam. Huu ni mlango kuonyesha kosa na madhambi anayoyapata yule mtu ambaye kwamba ananyanyua kichwa chake kabla ya imamu hajanyanyua. Na Muslim vile vile ameitaja babu nahi an sabqi al-imami bi ruku'in au sujudin wa nahwihima. Huu ni mlango unaozungumzia kuwa kumekatazwa kwa maamuma kumtangulia imam, ni sawa ni kumtangulia kwa rukuu au ni kwa sujud au kwa rukni yoyote katika arkanu salat. Kwa hivyo lao mathalan utaambiwa